Na mtazamaji wangu, tunashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema kwetu na imewadia wakati wa kuweza kuangalia neno lake, hasa kuanzia wakati huu hadi mida za saa 4. Kwa hivyo karibu sana uweze kujumuika nasi. Hii ni Hope TV Kenya, tunasema look and live, na hiki ni kipindi chako cha Yesu Ndiye Njia. Kabla tuanze kipindi cha leo, hebu tuweze kufungua kwa neno la maombi na tuamini. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema unastahili sifa zote. Umekuwa mwema, wewe ni Bwana wa majeshi, na wewe ndio unatuma watumishi wako waweze kukutumikia jinsi inavyokupendeza wewe. Hivyo basi jioni hii tunakuja mbele zako tukiomba ya kwamba utupe kibali chako tuweze kukutumikia jinsi inavyostahili. Na hata huyu mtazamaji wetu tunamkabidhi mikononi mwako, ili tunapojadili neno lako tuweze kulijadili kwa njia ambayo italeta manufaa kwake na utukufu kwako. Uinuliwe na ubarikiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Mtazamaji wangu, tunapozidi kukukaribisha ni kwamba tumekuwa tukipeleka msururu wa masomo na hasa tukiangalia utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini cha muhimu zaidi tulitambua ya kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa mataifa yote. Bwana Yesu ametumwa ili alete wokovu kwako wewe na hata kwangu mimi, na si kwetu sisi peke yetu, bali maandiko tuliona yalisema ya kwamba ametumwa kwa kila kabila, kila lugha na kila taifa, ili kila amwaminie aweze kupokea utukufu wa milele. Na ndiposa jioni ya leo, mtazamaji wangu, tunataka pia tutazame mtu mwingine ambaye kwa wingi sana tumeambiwa pia ni mtume kwa ulimwengu wote. Tunataka tufahamu, je, ni kweli? Kama ni kweli, basi itakuwa bora mimi na wewe tuweze kujumuika pamoja na tumfate. Na kama si kweli, nadhani itakuwa wazi yule ambaye tunastahili tufate si mwingine ila ni yule ambaye Mungu mwenyewe atakuwa ametuchagulia. Si mwingine ila tunaenda kumtazama Muhammad. Mara nyingi tumeambiwa kwamba Muhammad ni mtume kwa ulimwengu, na kwa sababu hiyo tunastahili tumwamini ili tuweze kufata maagizo ambayo Mungu anatarajia kutoka kwetu kikamilifu. Sasa kabla tuanze, ni kwamba tunataka tufahamu ukweli. Ni mimi wako mwelekezi wa kipindi Zablon Nyonje. Pamoja nami ninaye mwalimu Chaka wa Musa na pia ninaye mwalimu Yusuf Koma ambaye watakuwa wanatusaidia kupeleka somo jioni ya leo. Na pia tutataka tukuhusishe kikamilifu, utupe mtazamo wako, utupe mawazo yako, utupe mchango wako halisi kuhusiana na hili swala. Kwa hivyo pasipo kupoteza wakati mwingi, narudi kwenu walimu wenza, habari ya leo.
Salama, tashukuru. Labda wewe umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Amen, amani ya Mungu iwe nawe.
Amina. Mwalimu Yusufu, habari ya leo?
Niko salama Zablon. Naam. Na mwenzangu Chaka,
Karibu sana.
Naam, ahlan wa sahlan, nipo salama kabisa.
hata mimi niko salama pia.
Karibu sana.
Asante sana.
Labda nianze na Mwalimu Chaka.
Naam.
Mbele yetu tuko na hoja ya utume wa Muhammad. Mara nyingi tumeweza kuambiwa kwamba tumfate huyu Muhammad. Muhammad ni nani? Kisha baada ya hapo mbona tumfate ama mbona tusimfate? Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, kiujumla jamii ya Kiislamu inatangaza kwamba mtume ambaye anatakana kufuatwa katika zama hizi ni Nabii na Mtume Muhammad, kwa sababu wanapeana mfano, wanasema sisi tunawaamini mitume wote, na Qur'ani imetangaza kwamba Waislamu anatakana kuwaamini mitume wote wa Mungu. Na kwa mujibu wa Uislamu, Mwenyezi Mungu alileta mitume takriban 124,000. Na wa mwisho katika mitume hao ni mtume au Nabii Muhammad, mwana wa Amina, mwana wa Abdallah. Kwa Historia ya haraka haraka ambayo inakubalika na Waislamu ni kwamba Muhammad amezaliwa mwaka wa 570 na akapata utume akiwa umri wa miaka karibia 40 mwaka wa 610, naye ni mwana wa Abdallah na ni mwana wa Amina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wapo wanachuoni ambao wamelitilia mashaka haswa swala hilo la baba yake na masuala mengine, lakini sio sehemu yetu kujadili siku ya leo.
Mhm.
Kwa hiyo utume wake sasa alipopata, Qur'ani inasema nini kuhusiana na utume wa Muhammad?
Mhm.
Mwalimu, labda utangulie kunisomea Qur'ani sura 33 aya ya 40, tukianza na pale tuonyeshe utume wa Muhammad ulikuwa vipi na unahusika unaelewakaje kwa mujibu wa Uislamu.
Sasa kwa mujibu wa Uislamu katika sura ya 33 ama Al-Ahzab
Naam, Suratul Ahzab aya ya 40.
40 inasema si Muhammad baba yoyote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii.
Naam, katika aya hii Qur'ani inasema Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu.
Mhm.
Kipo kisa kirefu ambacho kinahusiana na kijana ambaye alikuwa anaitwa Zaid bin Muhammad kitambo au Zaid bin Haritha, ambayo aya hii inamkusudia.
Mhm. Mhm.
Lakini pia inasema hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika wanaume wenu isipokuwa yeye ni nabii, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii.
Mhm.
Neno ambayo limetumika hapo mwisho wa manabii, khatiman nabihin, limekuja kwa tafsiri ya kwamba ni mwisho wa manabii ama ni muhuri wa manabii, kwa maana kwamba hakuna unabii baada ya Muhammad.
Mhm.
Na huu ndio msimamo wa madhehebu mengi ya Kiislamu kwamba hakuna unabii baada ya Muhammad.
Mhm.
Muhammad amekuja kama mtume na nabii wa mwisho. Nabii wa kwanza au mtume wa kwanza ni Adam.
Mhm.
Kuanzia Adam kukaja na mitume wengi, Seth, Nuhu, Ibrahimu, Luti, wote hawa ni manabii. Lakini mwisho kabisa amekuja Yesu, na baada ya Yesu amekuja Muhammad,
Kwa hivyo hiyo ni kulingana na imani ya Kiislamu.
kulingana na imani ya Kiislamu
Na katika, kabla uendelee mwalimu, kuna maneno ambayo ukiongea najaribu kuyachukua chukua kutoka kwa usemi wako. Mfano, umesema kwamba kwa mjibu wa Qur'ani Muhammad ndio mwisho wa manabii na mitume.
wa manabii. Naam.
Sasa kuna maneno mawili hapa, nabii na mtume. Sijui kama maana yake ni moja au ni tofauti. Kitu kingine ukataja kwamba mwisho wa manabii kulingana na imani ya Kiislamu ni Muhammad. Mwanzo wa manabii ni Adamu. Sasa swali linakuja, kwani Adamu pia alikuwa ni nabii? Ni swali tu na tafakari mimi binafsi, na labda mtazamaji wetu ningependa nimuhusishe kwa kulitafakari. Adamu ni nabii, anakuwa nabii vipi? Lakini kabla tuelewe hilo, pengine kwa kifupi tu kama itawezekana, nabii ni sawa na mtume au kuna tofauti gani?
Naam, neno nabii
Mhm.
ni neno asili yake ni Kiebrania, maana yake muonaji, mtazamaji.
Mhm. Mhm.
Lakini linavyotumika katika muktadha wa Kiislamu ni mtu ambaye anapokea ufunuo ama wahi kutoka kwa Mungu, lakini pia amepewa kitabu.
Mhm.
Kwa hiyo kuna manabii na kuna mitume.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu wanatenga kuna mtume wanamuita rasul na nabii kwa Kiarabu ni nabii.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mmoja mfano Muhammad au Yesu ambaye ni mtume na nabii.
Mhm. Sasa
Lakini kuna wengine ni mitume tu, ni rasul, lakini sio manabii. Kwa maana kwamba sasa ndio maana nikasema kuna namna naweza tukatafsiri mara mbili. Kwa maana tukaweza tukalitafsiri hili neno kadiri na Biblia ilivyotafsiri neno nabii na mtume, lakini pia kuna vile Uislamu.
mhm. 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 Unavyotafsiri. Aha.
Biblia kwa Biblia hakuna mtume katika Agano la Kale.
Mhm.
Mitume walikuwa baada ya Agano Jipya, mitume wa Yesu. Yesu akawateua, akawaita mitume.
Mhm.
Kisoma Luka sura ya 6 aya 12 pale hadi 14, Yesu akawaita wale, akawaita mitume.
Mhm. Mhm.
Au Mathayo sura ya 10 aya ya 2, wale thenashara Yesu akawaita mitume.
Mhm. Mitume. Kwa hivyo mitume au mtume maana yake ni mtu aliyetumwa.
Ni mtu aliyetumwa. Naam.
Na mtu ni mjumbe.
Ni mjumbe.
Mtu anaweza leta hoja akasema ya kwamba lakini Hata manabii ni watu walitumwa, sasa iweje uwatofautishe?
Naam.
Manake sasa atasema kuanzia Old Testament manabii wametumwa, kuja New Testament kuna mitume sasa. Sasa iwapo mtu ataleta hoja namna hiyo, sijui nao itakuwaje sasa.
Manake katika Agano Jipya tunapatana na jina ambalo linaitwa Apollos ama Apostolos
Apostolos, labda mwalimu.
Apostolos.
Ehe.
Ukiangalia mwalimu, katika masala haya mitume na manabii, haswa katika maandiko matakatifu ya Biblia, katika Agano la Kale, manabii haswa walikuwa wanafanya kazi ya kutabiri mambo ambayo yatakuja kutokea, na wakitabiri basi watu wanangojea kuyaona yakija kutokea.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mitume nao wanatokea kuja kuthibitisha kwamba yale yaliyotabiriwa na manabii sasa yametimia.
Aha. Aha.
Ndiposa utaona kwamba mitume wengi wanasema lile ambalo linenwa na nabii limetimia. Kwa hivyo wanatuonyesha, wanatufunulia kuelewa sawasawa unabii.
Mhm. Mhm.
Ndiposa ukisoma katika maandiko matakatifu utapata Biblia inasema kwamba tumejengwa kwa misingi ya manabii na mitume, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la
Na mitume. Ehe.
la pembeni.
pembeni. Kwa hivyo Kristo ndio yuko katikati.
Mhm.
Manabii wanamtazama Kristo, wanasema anakuja, wanatueleza atakuwa vipi anapokuja.
Mhm.
Mitume wanaangalia, wanatuambia kweli ndio huyu, kwa sababu vile manabii walivyosema hivyo ndivyo alivyotokea.
Na yametimia. Mhm. Aha. Sasa tukirudi kwa Muhammad, kwa huo mtazamo mzuri ambao mmetoa, yeye ni mtume na tena yeye ni nabii. Sasa kama vile mmesema manabii wanatabiri, mitume wanathibitisha huo unabii, na jiwe kuu la pembeni, yaani jiwe ambalo msingi kabisa wa haya mambo yote ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam, naam.
Sasa Muhammad na utume wake, je, unaleta haya maneno ambao umeyasema ili athibitishe kwamba kweli yeye ni mtume wa kweli? Na Qur'ani na ujue maswali mengi yanajichipukiza. Pengine tu nianze hivi. Je, Qur'ani inamwelezaje kabla tumwangalie kwa mwangaza wa maandiko matakatifu ya Biblia? Kweli anastahili kuitwa hivyo kwa mjibu wa Qur'ani?
Lile umesema na pia mwalimu wenzangu amechangia hapa kwamba ukiangalia katika Qur'ani na Waislamu wanasema Muhammad ni mtume na ni nabii.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini jambo ambalo ni la ajabu ni kwamba ukiulizia unaelezwa kwamba mtume ni mkubwa kuliko nabii, kwa sababu mtume ana kitabu, nabii amepewa maneno tu, hana kitabu. Lakini ukiangalia mara nyingi kwa misikiti utapata kumeandikwa katika maneno ya Kiarabu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, yani hakuna Mungu isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wake.
Mhm.
Sasa tena haitumiki neno nabii.
Mhm.
Lakini ukiangalia wakitafsiri katika lugha ya Kiingereza utaona imeandikwa there is no God but Allah and Muhammad is his prophet. Sasa sasa sio apostle, sasa sio apostle tena, inachukua mwelekeo mwingine tofauti.
Si apostle sa. Mhm.
Lakini mada ambayo tunazungumzia utume wa Muhammad ndio jambo kuu ambalo ama lengo letu ambalo tunazungumzia siku ya leo.
Mhm. Lakini nataka niamini kama vile umeeleza, wakitafsiri kwa Kizungu wanaweka prophet, lakini kwa Kiarabu inakuwa ni nabii.
Naam, kwa Kiarabu ni rasul.
Tayari inaonyesha kwamba kuna tatizo fulani hapo, na ili hilo tatizo litolewe, labda tutamuelewa yeye kama mtu.
Naam, naam.
Pengine nirudi kwa Mwalimu Chaka. Tunaongea kuhusu utume wa Muhammad. Huu utume unaelezwaje kwa mjibu wa Qur'ani?
Naam, kwa mujibu wa Qur'ani kama nilivyosema, nitangulia kusema kuonyesha katika aya 33 40 ni kwamba yeye ni muhuri au mwisho wa manabii.
Mhm. Mhm.
Waislamu kwa ujumla kando na dhehebu la Ahmadiyya wanaamini kwamba hakuna mtume baada ya Nabii Muhammad.
Mhm.
Lakini Waislamu wengi wa Ahmadiyya wanashikilia kwamba utume unaendelea baada ya Muhammad, kuna utume utaendelea.
Mhm.
Lakini na hili si jambo la ajabu kwa sababu Muhammad mwenyewe aliwahi zungumza kuhusiana na huma wake. Naomba uchukue Qur'ani, naomba usomee ukurasa wa 86. Kuna jambo ambalo Muhammad alisema tukiendelea kuangalia unabii wake. Ukurasa wa 86, naam.
Ni maelezo ya Qur'ani sura ya 3 103.
86, acha nipate. 86 nimeipata mwalimu wangu.
Naam, kuna hadithi pale chini, naomba unisomee.
Nasema hivi, namba ya hadithi katika Jumuiya Tirmidhi 2641 kutoka kwa Abdallah bin Amar amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Bani Israeli waligawanyika mila 72 na utagawanyika umma wangu mila 73, zote zitaingia motoni ila mila moja tu.
Sawa.
Wakasema maswahaba, ni ipi hiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema, ile niliyokuwa nayo mimi na maswahaba zangu.
Inatosha. Kwa hiyo Muhammad anasema kwamba umma wake au watagawanyika katika mila au katika madhehebu 73.
Mhm.
Anasema yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Sasa hoja kubwa inakuja kwamba ukiuliza Muislamu ni kundi gani hili, kila mmoja anadai ndiye lile kundi litakalo salimika.
Ndio hilo. Mhm.
Kwa hiyo Waislamu wanaamini kwamba Muhammad amekuja kama nabii na mtume wa mwisho.
Mhm.
Sasa Qur'ani imeshuhudia utabiri, unabii wake ni ama yeye kwamba utume wake unahusika na watu gani haswa.
Mhm.
Kwa mujibu wa Waislamu, Muhammad anahusika na dunia nzima, na zipo aya ambazo watazitumia. Mfano sura ya 7 aya ya 158. 7 158.
758 yasema hivi: sema enyi watu, hakika mimi ni mtume kwenu nyinyi nyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye ufalme wa mbingu na ardhi.
Naam. Inatosha. Kwa hiyo Qur'ani inasema enyi watu, hakika mimi ni mtume kwa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Waislamu wanatumia aya hii moja kusema inamaanisha kwamba Muhammad amehusika na watu wote. Msingi wa hiki wanachokisema ni ukumbuke kwamba wanasema Yesu yeye halikuwa ni nabii na mtume kwa wana wa Israeli tu, lakini Muhammad, Qur'ani imesema enyi watu, anakuambia wewe ni mtu.
Mhm.
Basi kama wewe ni mtu, ina maana kwamba Muhammad anahusika na wewe, kwamba yeye ni mtume kwako. Na Qur'ani haikuishia hapo tu, 25:51.
Mhm.
25:51.
Naam.
25:51 nasema hivi: na tungelitaka tungepeleka katika kila mji muonyaji,
Na tungelitaka Endelea.
basi usiwatii makafiri.
Naam, hebu chukua tafsiri ya Sheikh Farsi kwa sababu ndio wanayopenda sana. Kuna maneno ambayo Sheikh Farsi ameyaongezea pale kwamba Allah amesema tungelitaka tungetuma kila mwonyaji kwa kila mji, tungelitaka.
Mhm.
Maana ni kwamba hakutaka.
Mhm.
Sasa Waislamu wanaelewaje aya hii? Ndio utaona kwamba Sheikh Farsi ameelezea namna alivyoielewa hiyo aya 25:51.
Mhm.
25:51.
Naam.
Na kama tungetaka tungewapeleka katika kila mji muonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote. Kwa hiyo sasa Waislamu wanakuambia Muhammad yeye Mungu amemleta kwa ajili ya watu wote, na hiyo ndio maana yake.
Mhm.
Wanakuambia kwamba kuna aya ile ya mama ya miji, labda kama pia unaweza ukatuonyesha, lakini kimsingi ndio Waislamu wanaposhikilia pale kwamba Muhammad ameletwa kwa ajili ya watu wote, kinyume na kama Yesu na manabii wengine ambao walihusika na watu mahususi, watu maalum.
Na mwalimu, unapendelea hivyo, unazidi kuleta maswali mengi tu kutoka upande wangu, kwa sababu aya hii ambayo umeisoma inasema kwamba niweke kwa kuelewa kwangu kwamba Mungu angelitaka angetuma mwonyaji kwa kila watu.
Muonyaji.
Farsi ameongezea kwa kusema, sijui kama ni Farsi ameongezea, manake ile tafsiri nyingine imefika tu hapo na ikaisha.
Naam, Sheikh Farsi.
Naam, naam, naam.
Hii tafsiri ya Farsi inasema lakini amemtuma Muhammad kwa nini? Kwa watu wote.
Kwa watu wote.
Inanikumbusha kwamba Kuna aya nyingine ndani ya Quran ambayo inasema kwamba Mwenyezi Mungu ametuma mtume kwa kila taifa. Sasa kama ametuma kwa kila taifa, huku kwingine inasema kwamba angelitaka angetuma mtu
Kwa kila umma.
kwa kila umma. Sijui kuna tofauti gani na nahisi ni kana kwamba kuna mgongano hapo, ama mimi ndio sielewi.
Naam, mwalimu, tukisoma 42 aya ya 7, na Waislamu wanapenda kujenga hoja katika aya hii.
Mhm. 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 Mhm.
Qur'ani inasema, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake, nao ni ulimwengu mzima, kwani Maka iko katikati ya ulimwengu, na waonye siku ya mkutano. Kwa hiyo sasa hapa Waislamu wanajenga hoja, wanasema kwamba Maka iko katikati ya ulimwengu. Kwa hiyo Muhammad ameambiwa waonye watu wa Maka na walio pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yeye Muhammad ameletwa kwa ajili ya kuwaonya ulimwengu mzima, kinyume na manabii waliotangulia ambao walikuwa wanaonya kila umma, kila umma una mtume wake.
Lakini ukisoma historia mwalimu, hili wazo la kusema mji uko katikati ya ulimwengu, historia inasema ni wazo la watu wengi wa kale. Kwa mfano, Wayahudi waliamini Yerusalemu ikoje? Iko katikati ya ulimwengu. Inasemekana kwamba neno Chinese linamaanisha kwa wale wa Chinese wa kale walikuwa wanaamini China iko katikati ya ulimwengu. Wa Korea pia walikuwa wakiamini Korea iko katikati ya ulimwengu. Hilo kando, labda tukae kwa hoja, manake mtu anaweza sema wameanza kutoka nje ya hoja. Kwa Meka kuwa katikati ya ulimwengu, manake hiyo aya umeisoma imesema ya kwamba na namna hii tumekufunulia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Ulimwengu wote hatuelewi Kiarabu. Sasa Kiarabu kinakuwaje cha maana katika utume na sijui kama mnanielewa walimu.
Na pia hivyo hata mwalimu
Ehe.
kisema kwamba ila waonye watu.
Mhm.
Qur'ani inaashiria wasiwasi kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, mtume Mwarabu, na ili waonye watu. Na Maka vile umesema kwamba Maka iko katikati ya ulimwengu kulingana na Qur'ani.
Mhm.
Jambo la kwanza ambalo ningesema ni kwamba ukiangalia katika kisayansi mwalimu, tunaambiwa ulimwengu ni katika shape gani?
Mviringo, dua.
Dua,
Mhm.
Mduara.
mduara.
Mhm.
Na mduara ama spherical, ukiangalia mduara ni mfano wa yai.
Spherical.
Mhm.
Sasa mtu akipatia yai akwambie tafuta katikati yake, sijui kama una uwezo wa kufanya hivyo, hata kama atakwambia kuna hela nitakupa, wacha niwachane na hilo pia mimi.
Mhm.
Ukiangalia watu ambaye Mwenyezi Mungu amewatumia kama mitume wake, kama mfano tuchukue Musa, ama uchukue wale ambao walitangulia kama wakina Daudi, uchukue na wale wengine ambao wamekuja wakina Isaya, utapata hawakuongea Kiarabu.
Mhm.
Sasa itakuwaje sasa mwisho ndio Mungu alete mtume alafu kwa lugha ya Kiarabu na mweke katikati ya ulimwengu? Na sasa kuwa katikati ya ulimwengu awe sasa ndiye amekuwa mtume wa watu wote.
Kimsingi mwalimu, ukiangalia aya hii
Mhm. Mhm.
kuna maneno ambayo Sheikh Farsi ameyaongezea ili kwamba mtafsiri au mtu ambaye anaisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili hatadhani kwamba yale maneno kwamba Maka iko katikati ya ulimwengu kwamba ni maneno aliyoyatamka Allah, lakini ukweli ni kwamba hayo maneno hakuyatamka Allah.
Mhm. Mhm.
Ndio maana ukisoma mfano Qur'ani tafsiri hii ambayo unayo hapa, tafsiri ya Darul Salam, aya hii moja 42 aya ya 7, utaona kwamba kuna maneno ambayo nimeyasoma humu, lakini kwenye Qur'ani ya pili hayapo.
Mhm.
Kwa nini sasa?
Hayamo, naam.
Kwa sababu mtafsiri huyu ametafsiri kama alivyoelewa yeye, lakini sio maneno ambayo aliyatamka Allah.
Mhm.
Naomba ulirudie hiyo aya.
Acha nisome tu.
Naam,
Inasema namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio pembezoni mwake, na utawadhihirishia na siku ya mkutano haina shaka.
inatosha.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe Qur'ani imesema tu umefunuliwa Qur'ani kwa Kiarabu waonye watu specific wa Maka na walio pembezoni mwake.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu ambaye ameelezea pembezoni mwake kwamba ni ulimwengu mzima ni maneno ya mtafsiri.
sio maneno ya msemaji wa Qur'ani katika original Arabic.
Naam, labda twende tu na original Arabi kama lugha tu tunayoielewa ya kawaida.
Naam,
Maka iko na vijiji zilizomo pembezoni mwake.
ndio.
Je, hizo miji ni kama gani maanake?
Qur'ani imeelezea kwenye sura ya 9, kwenye sura ya 9 naomba nikuonyeshe vijiji vilioko kando ya Maka, na utaona kwamba sio kama alivyoelezea Sheikh Farisi pale mwanzoni. Naomba niangalie katika sura ya 9 aya 101 nasema, na katika mabedui wanaokaa pembezoni mwenu katika vitongoji vya karibu yenu hapo Madina. Kumbe pembezoni mwa Maka ni Madina. Na ndio
Vitongoji, naam.
maana kwamba kumbe Muhammad baada ya yeye kubashiri, baada ya yeye kutangaza jumbe wake kule katika nchi ya Maka, alihamia katika mji mwingine ambao ulikuwa unaitwa Yathrib. Yathrib baadaye ukabadilishwa jina ukaitwa Al-Madina Al-Munawwar, yani mji wa Mtume. Lakini kimsingi yeye hakuwahi fika hata Ethiopia kuhubiri, wala hakuondoka nje ya mipaka ya Uarabuni. Na Qur'ani imesimulia mambo licha ya haya hizi ambazo mfano tumesoma hapo mwanzoni aya nikasema, ewe Muhammad tumekutuma, enyi watu, mimi ni mtume kwenu ninyi nyote. Sasa aya hiyo Waislamu wanaitumia kusema unaona hapa Muhammad ni mtume kwetu sisi wote kama watu. Lakini leo akisimama Rais Kenyatta akasema, kwa mfano tu, akasema enyi watu, mimi ni mtume, mimi ni rais kwenu ninyi nyote.
Kwa mfano.
Haina maana kwamba Mama Samia sio rais wa Tanzania. Lakini kasema maneno hayo kwa maana kwamba enyi watu, amekusudia watu maalum ambao ni wa Kenya, hapo kwenye himaya ya Kenya. Kwa nini? Sababu Qur'ani imesimulia utume wake ulivyokuwa. Mfano tukisoma kwenye sura ya 12, naomba nikuonyeshe jambo mwenyekiti wangu pamoja na mtazamaji ambaye unafuatilia, Suratul Yusuf aya ya 2 na 3, Qur'ani inasema hivi: hakika sisi tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu. Aya hii pekee yake inatosha kuonyesha kwamba utume wa Muhammad haukuhusika na ulimwengu mzima. Kwa kuwa mfano umekuja na barua, umetoka na barua kwa rais, unasimama mbele ya Wakenya na waambia nimekuja na barua ya rais. Barua hii imeandikwa kwa Kichina ili mpate kufahamu. Utakuelewa?
Tutaielewa vipi sisi si wa China?
Hatutaielewa sisi wa China. Sasa kwa nini Qur'ani inasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu? Kwa sababu inazungumza na wale wanaofahamu Kiarabu, na Qur'ani yenyewe imesema kwamba hiki ni Kiarabu bulbul.
Wanaoifahamu wanafahamu lugha.
Maanake kwamba imekusudiwa ili wale Waarabu waweze kufahamu. Na si katika aya hii moja tu, zipo aya nyingi tu. Mwalimu, naomba unisomee Qur'ani sura 41 aya 44 hapa.
Mwalimu, kabla pengine nisome hiyo, ningependa kuweka kamchango kidogo hapa.
Naam, okay. Sawa.
Ukiangalia katika hii swala la watu wote, ukiangalia Qur'ani pia sura ya 7 144,
Ndio.
inasema Mwenyezi Mungu akasema, ewe Musa, mimi nimekuteua uende kwa watu na ujumbe kwa watu na ujumbe wangu na maneno yangu, basi chukua niliyokupatia na uwe katika wanao shukuru. Ukisoma katika hii tafsiri inasema kwa watu wote.
Naam.
Sasa Musa pia ameambiwa aende kwa watu wote. Lakini unajua swala hili la kusema kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wote linatokea kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanataka kucreate ile taswira kwamba watu wengine walitumwa kwa watu wachache. Sasa kukatokea mtu mmoja ambaye alitumwa kwa watu wote. Sasa yule aliyetumwa kwa watu wote, sasa huyo ndiye Muhammad. Musa alitumwa kwa watu wake. Ijapokuwa Qur'ani inasema nimekutuma kwa watu wote.
Wote. Inasema, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu.
Amechaguliwa kwa watu wote. Lakini ukifuatilia utaambiwa kwamba Musa ametumwa kwa Wayahudi, wana wa Israeli, Yesu akatumwa kwa wana wa Israeli, na wale mitume wengine wote wakatumwa kwa mataifa tofauti tofauti, isipokuwa Mtume Muhammad tu ndiye aliyetumwa kwa watu wote.
Lakini kwa wana Israeli pekee. Mhm.
Sasa kuna maana kwamba mtume wako ni nani? Kwa sababu sasa wewe sio Myahudi, wewe sio Muisraeli, basi mtume wako ni Muhammad. Hiyo ndio hoja ambayo inawekwa nyuma ya hilo.
Lakini mwalimu, ukisema hivyo basi ina maana umeikosoa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani kwenye sura ya 35 aya ya 24 inasema kitu kinyume na kile ulichosema.
Naam.
Inasema bila shaka tumekutuma, yani Muhammad, tumekuleta kwa haki ili ubashiri na uonye, na hakuna taifa lolote ila alipita humo muonyaji mtume kuwaonya. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii, mataifa mengine yote yalipata muonyaji, yani mtume.
Lakini najaribu kuwasikiza nyinyi wote. Nadhani hiyo hoja ina mambo mengi ambayo inaweza changanya mtu, pengine kuiweka vizuri sasa. Kwamba vile unasema mwalimu, kwa mjibu wa Qur'ani ni kwamba kila taifa limepata mwonyaji, lakini kulingana na yeye ni kwamba kwa mjibu wa mafundisho ya Kiislamu, Musa alikuwa mtume kwa wana wa Israeli pekee, hakutumwa popote.
Wana wa Israeli.
Lakini lugha ya neno wote imetumika kwake,
Imetumika kwake.
Naam.
kwa sababu anaambiwa nimekutuma kwa watu wote.
Naam.
Sasa iweje sasa ikifika kwa Muhammad ikitumika wote inakuwa ni walimwengu wote, ikifika kwa Musa hiyo wote sasa tena si walimwengu wote, bali maelezo yake inakuwa ni kwa wana wa Israeli.
Wote Israeli. Naam.
Na
Labda tunapolitafakari hilo, kitu ambacho kinajitokeza wazi ni kwamba Muhammad inaashiria wazi kwamba ametumwa kwa Waarabu pekee. Manake ametumwa na Qur'an ambayo imeandikwa kwa Kiarabu, ametumwa pia kwa watu wa Meka na walio pembezoni mwa Meka. Pembezoni mwa Meka tumeona kuna miji kama Yathrib ambayo baadaye ikaitwa nani? Madina. Sasa si kwa ulimwengu wote tena. Lakini tunapolitafakari hilo, maswali yanachipuka. Mbona basi wasomi wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla watake isikike kwamba Muhammad ni kwa watu wote, kinyume na vile Qur'ani inavyoashiria kwamba ni Meka na pembezoni mwake? Hilo ni la kwanza. Kitu cha pili ambacho ningependa nijue kutoka kwenu walimu, hili neno la kusema ya kwamba yeye ndio mwisho wa mitume lina maana gani? Labda tuanzie hapo.
mwalimu,
Kusema yeye ndio mwisho wa mitume
Kabla niende huko, nataka nikubaliane na mwalimu wangu Yusufu kwamba alichosema ni kweli, kwa sababu ukisoma Qur'ani 41 44,
Naam. Mhm. Mhm.
labda aisome, labda nimpe aisome 41 44.
Naisoma. Yasema hivi: na lau kama tungeilifanya Qur'ani kwa lugha isiyo ya Kiarabu, wangelisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa? Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu. Mambo gani haya?
Unaona, sasa Allah anasema kama angeileta Qur'an kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, Waarabu wangemaka, wangeshangaa, wangesema ni mambo gani haya?
Mhm. Mhm.
Kwa nini aya zake hazikupambanuliwa? Maana hazikuelezewa kwa lugha ya Kiarabu, lugha ambayo tunaelewa.
Yenye wanaelewa, naam. Mhm.
Kwa hiyo kumbe waliokuwa wanakusudiwa hapa ni Waarabu. Kwa hiyo anasema wangemaka waseme kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Mhm.
Ho mtume Mwarabu na lugha isiyokuwa ya Kiarabu, mambo gani haya?
Mtume Mwarabu. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo basi Allah akateremsha Qur'ani kwa lugha ya
Kwa lugha ya Kiarabu.
Ya Kiarabu, naam.
Kiarabu, lugha ambayo wangeweza kuielewa.
Mhm.
Naam.
Mwalimu, pia
Mhm.
ukiangalia pia katika mafundisho ambayo Qur'ani inatufundisha, sura ya pili 138 39,
Mhm.
mambo ambayo inatufundisha ni tofauti pengine na yale ambayo tunayasikia yakifundishwa katika mitandao, katika mabarabarani, kwa mihadhara na katika vyombo vya habari vingine ambavyo wanazungumzia masuala ya dini.
Mhm.
Sura ya pili, ningependa unisomee hiyo sura ya pili aya 139.
Naam.
139 inasema hivi. Sema e Muhammadi, waambie Wayahudi na Manaswara, mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa nini utume ukaja upande wetu, na hali yeye ni Mola wetu na Mola wenu? Mlipokuwa wazuri alikupeni ninyi, na mlipoharibika akatupa sisi. Na sisi tuna vitendo vyetu, nanyi mna vitendo vyenu, nasi tunajihalalisha kwake tu, ninyi mnaabudu masanamu.
Sasa hapa kuna mahojiano ya makundi matatu.
Mhm.
Hapa kuna Muhammad ambaye anaambia asungumze na Mayahudi, kwa hivyo anajua kuna Wayahudi ambao ni dini fulani,
Wayahudi.
Mhm.
na anazungumza pia na Manasara. Manasara kwa mujibu wa Qur'ani utapata kwamba ni Wakristo. Kwa hivyo anazungumza na Wakristo na anazungumza na Wayahudi. Na anawauliza, kwa nini mnahojiana nasi juu ya jambo la Mwenyezi Mungu? Kwa nini utume ukaja upande wetu? Sasa kuna maana kwamba utume ulikuwa upande fulani.
Mhm.
Sasa utume umetoka upande huo umeenda upande mwingine. Na inasema na hali yeye ni Mola wenu na Mola wetu.
Mhm.
Mlipokuwa wazuri alikupeni ninyi. Kwa hivyo aya hii ina maana kwamba Wakristo walipewa utume na Wayahudi pia walipewa utume, lakini walipokuwa wazuri, na walipoharibikiwa basi wakapewa hawa wengine sasa Waislamu, kulingana na hii aya.
Mhm.
Kwa hivyo kuna maana kwamba utume kwanza ni Wayahudi na Wakristo. Ni baada tu ya wao kwa mujibu wa Qur'ani kuharibikiwa, ambao hatujui waliharibikiwa vipi.
Mhm.
Sasa ndio utume sasa inaenda wapi? Kwa Waislamu sasa. Kwa hivyo sasa kama Wakristo walikuwa na mitume, kama Wayahudi walikuwa na mitume, je, wanahitaji mtume mwingine wakati gani?
Mhm.
Kwa kweli aya hizi za Qur'ani wakati mwingine zinajichanganya.
Mhm.
Mfano mwalimu, nisomee pia Suratul Yasin 36, naam, aya ya 5 na 6.
36. Naam. Lakini mwalimu, ningependa pia kusema msimamizi wetu kwamba tunapoendelea na mjadala, ningependa tuweze kueleweka mzuri kwamba tunahitaji kupeana maana ya nabii ni nani.
Aha. Naam. Mhm. Naam, tutaenda huko. Naam.
Naam, kwa sababu tunaweza kuwa tunafundisha nabii ambayo katika maandiko matakatifu ya Biblia imeeleza wasiwasi nabii ni nani.
Mhm. Mhm.
5 na 6.
Mhm.
5 na 6 inasema, na hii Qur'ani ni uteremsho wa Mwenyezi Mungu, wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema, ili awaonye
Ili uwaonye.
watu ambao hawakuonywa na baba zao, wazee wao, basi wao wamekuwa wenye kafilika.
Naam.
Sasa aya hii kuna neno umeongezea pale na maana ndio maana ikawa nimechanganya. Naomba urudie aya ya 6.
6 inasema ili uwaonye watu ambao hawakuonywa baba zao,
Mhm.
Naam, sio hawakuonywa na baba zao, la.
wazee wao. Naam.
Mhm.
Yaani baba zao hawakuonywa. Maanake kwamba Muhammad ameletwa kwa makhsusi ili awaonye watu ambao baba zao hawakuonywa.
Mhm. Hawakuonywa. Naam.
Maana yake kwamba baba zao hawakupata mtume. Unapata?
Mhm.
35 aya 24 imesema kila umma ulipata mtume.
Mhm.
Lakini hapa Qur'ani inasema Muhammad amekuja kwa watu ambao baba zao, ikiwa na maana ya Waarabu, hawakuonywa.
Hawakuonywa. Naam.
Ikiwa baba zao hawakuonywa, hii inaleta kitendawili kingine kwamba kuna watu wanadhana ya kusema Ibrahimu ni mtume na Ishmaeli ni mtume na huyu Ishmaeli ndiye baba ya Waarabu.
Mhm. Mhm.
Sasa inakuwaje kwamba awe ni mtume na baba wa Waarabu na asiwe mwonyaji kwao? Sababu Qur'ani inasema specifically Muhammad amekuja kwa watu ambao hawakuonywa baba zao.
Hawakuonywa.
Maana yake kwamba hawakupata mwonyaji, hawakupata mtume. Sasa kama Ishmaeli alikuwa ni mtume na mwonyaji,
Aliwaonya watu gani?
Na kuna Swahibu pia, kuna wale wengine, kuna Swaibu pia walikuwa, na ukiuliza Swaibu alitoka wapi, kuna Ada
swali kina Shuaibu, kina wengine.
Mhm.
ambao tunaelezwa pia walitoka Arabia. Na kumbe kuna watu ambaye hawakuonywa na baba zao. Na sasa kama hawakuonywa na baba zao, wameletewa mtume. Jambo ambalo linanishangaza ni moja, ukisoma katika maisha ya mtume utapata kwamba Mtume Muhammad Kulingana na habari ambazo tunaelezwa ni kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Waraka bin Naufal. Na Waraka bin Naufal alikuwa Mwarabu na Mwarabu Mkristo.
Mhm. Mhm.
Kulingana na hadithi kusoma katika Sahihi Bukhari volume 1 hadithi namba 160 inaeleza kwamba huyu mtu alikuwa Mkristo na alikuwa Mwarabu na alikuwa Maka kwenye ule ule mji akisoma vitabu ambavyo hata inasema kwamba alifasiri Agano Jipya katika lugha ya Kiarabu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo Muhammad akizaliwa tayari Injili imeandikwa katika lugha ya Kiarabu.
Mhm.
Mwandishi wa Injili tayari yuko pale. Muhammad pia alipata nafasi ya kusafiri kwenda katika nchi ya Syria.
Naam.
Katika ile nchi ya Syria, Sham,
Yemen. Sham, naam.
Mhm.
katika nchi ya Sham akapata mtu anaitwa Bahira. Na huyu Bahira pia inasemekana kuwa alikuwa ni Christian Mongo.
Bahira, naam.
Kwa hivyo amekutana na Mkristo mwingine wapi? Syria. Kwa hivyo kuna Mkristo Syria ambaye anafundisha habari zake Kristo Yesu.
Na kuna Naufal
Kuna Mkristo ambaye anaitwa Waraka bin Naufal ambaye
Waraka bin Nawfal.
ambaye hata na tafsiri Injili.
yuko Maka. Hata anatafsiri, hata anamueleza Muhammad ya kwamba wewe ni mtume kulingana na Uislamu. Ukija katika taifa la Ethiopia, hapa kuna mtu anaitwa Najashi.
Najash, naam.
Najashi, yani Mkristo amevuka, Ukristo umevuka kutoka Yerusalemu umeingia Afrika.
Mhm. Mhm.
Na Muhammad anajua huyu Najashi na anajua ni Mkristo.
Mpaka anamtumia watu.
Na anatuma watu huko katika nini?
Mhm.
Anasema ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo
Na sio hayo tu mwalimu kitu.
Labda najaribu kuwadhibiti kidogo ndio tusije tukapoteza point zingine za
Naam.
naam.
muhimu. Kama ulivyosema, tutastahili tujue mtume ni mtu aina gani, anastahili aweje, na pia nabii naye anafaa kuwe aje. Ndiposa nikauliza kwa kusema kwamba Nabii Muhammad ndio mtume na nabii wa mwisho, ina maana gani? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwa mjibu wa Qur'ani na kwa Uislamu kwa ujumla, nabii ni mtu anakaaje na mtume ni mtu anakaaje? Manake tunaweza kuwa na maneno yanafanana fanana, lakini maana yake ni tofauti, na ndiposa hatusikizani. Sasa kwa mjibu ya Uislamu, nabii ni mtu gani? Na maandiko matakatifu ya Biblia nayo yanatueleza nabii ni mtu gani. Je, ni kitu kimoja au ni kitu tofauti?
Naam, kwa mujibu wa Uislamu, nabii ni mtume aliyepewa kitabu.
Mhm.
Hiyo ndio tofauti kubwa. Ni mtume aliyepewa kitabu.
Kwa hivyo lazima Mhm.
Mfano Isa kapewa Injili, kwa hiyo ni nabii.
Mhm.
Na lakini kimsingi ukiangalia neno nabii maana yake ametabiri. Unaona?
Mhm.
Mfano wanaweza wakatumia hiyo 61 aya ya 6 Qur'ani, ambapo Isa ametabiri mtume atakayekuja baada yake jina lake ni Ahmad. Sasa Muhammad hili awe ni nabii, katabiri nini?
Mhm.
Ni utabiri wake, angalau tupewe utabiri mmoja wa Muhammad ili umfanye na yeye kwamba ni nabii alibashiri.
Naam.
Nafikiri mwalimu, vile unasema ukiangalia katika maandiko matakatifu ya Biblia, kwanza inatupatia onyo.
Mhm.
Tunapewa onyo tunapozungumzia mambo ya manabii.
Mhm. Naam.
Inasema kuna manabii wa ukweli na manabii wa uongo. Sasa ukisoma Yesu anaisema katika Mathayo, ukisoma Mathayo 24 anazungumzia swala hili ya kwamba watatokea makristo wa uongo na
Mhm.
Na manabii wa uongo.
manabii wa uongo. Na kweli wamekuwepo.
Mhm.
Kuna mmoja hapa taifa letu akasema hata yeye mwenyewe akafika kiwango ya kuitwa Mungu na watu wakamwabudu.
Mhm.
Lakini alifika mahali yeye mwenyewe akaaga. Sijui aliaga, watu wauliza wanasema alienda mbinguni kuandaa makao, lakini yeye alikwisha ondoka.
Mhm.
Na mwingine pia akatokea pia akawa pia sio wa kweli.
Mhm.
Soma katika 24:24 inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Mhm. Mhm.
Mathayo hiyo, makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yakini hata walio wateule.
Mhm.
Kumbe kuna manabii wa kweli ambao wanawaelekeza watu katika njia yake Mwenyezi Mungu, na pia kuna manabii wa uongo ambao lengo lao kubwa ni kuwapoteza watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini swala kubwa ambalo tunastahili kujiuliza sisi, Musa anatuambia Watu wa Musa anasema mnauliza, je, tutajuaje nabii wa kweli na nabii sio wa kweli?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu lazima uwe na kiwango. Unajua kama mtu anakuzia shamba, wale wazee wa kitambo walikuwa na kanyaga hatua, anakuambia hii ni eka moja.
Naam. Mhm.
Lakini siku hizi hatuwezi kanyaga hizo hatua ukasema ati hii ni eka moja. Sasa hizi tunavuta mita, unaangalia.
Bado miguu hutumika hata hivyo sehemu zingine zingine.
Lakini wanahitaji kupima kwa sababu miguu, unajua kuna watu wengine warefu, wengine wafupi bwana.
Mhm.
Sasa kupima na miguu yake. Sasa unapimiwa shamba na Mwalimu Chaka bwana, amehesabu miguu sijui 50.
Mhm. Naam.
Utajuaje ni eka mwalimu?
Aha.
Ukienda katika Kumbukumbu la Torati, mwalimu, ningependa usome hilo. Kumbukumbu la Torati 18
Kumbukumbu ya Taurati sura ya 18. Naam.
mstari wa 21. Nasaidia kujua kwa sababu lazima pia tupime huyu Muhammad tunapozungumzia, hata kama Qur'an anasema ndio mtume wa mwisho, akiweka kwenye viwango vya maandiko neno lake Mwenyezi Mungu, inakuwa mtume ama inakuwaje?
Mhm. Anakuwa mtume ama naam, naamini tukianzia hapo tutaelewa utume wake kwa urahisi.
Naam.
Kumbuka wiki jana tulikuwa tunaongea kuhusu utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, si ndio mwalimu?
Naam.
Na tukaona kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa mataifa yote, ila tu alianzia Israeli, manake huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu, kisha baadaye akaenea, na ujumbe mkuu ulikuwa ni wokovu. Sasa tunapoendelea kuongea utume wa Muhammad, nitataka pia nijue ujumbe wake mkuu ulikuwa upi? Je, ulikuwa pia wa wokovu ama alikuwa anaeneza nini? Na pia kabla nisahau, walimu wangu, samahani, kuna neno ambalo mmetumia kwamba muonyaji. Hii uonyaji nao katika unabii na katika utume inakujaje? Naam, mnaweza endelea mwalimu.
Naam, Kumbukumbu ya Torati sura ya 18 aya ya 21, nitasoma kwa jina la Yesu, inasema, nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno alilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope.
Asa maandiko matakatifu yanatupatia kipimo.
Mhm.
Kipimo ambayo ni halisi haswa. Inasema kwamba kama nabii mnajiuliza, kwa sababu nabii anastahili kuzungumza kwa niaba ya Bwana.
Mhm.
Anazungumza maneno ambayo Mwenyezi Mungu angependa watu wayasikie.
Mhm.
Kwa hivyo nabii akizungumza neno na neno lile lisije kutokea, hilo ni neno ambalo Bwana hajanena. Kwa hivyo inafanya nirudi katika Qur'ani yote nzima na niweke swali kutoka katika hii aya ambaye, je, Muhammad alinena neno lipi ambalo lilitokea na lilitokea wapi?
Hajanena, naam. Mhm. Mhm. Ambalo lilikuja ili atimize.
Kwa sababu hauwezi kuwa nabii bila unabii, na sio unabii tu, unabii unayotimia. Kwa hivyo unastahili kuwa nabii ambaye anatabiri mambo yanayotimia. So mimi nikisikia Qur'ani kutoka katika Suratul Fatiha, sura ya kwanza ya Qur'ani, mpaka sura ya mwisho, Suratul Nas ya mwisho, najiuliza swali, Muhammad alitabiri neno lipi katika Qur'ani na lilitokea wapi?
Mhm.
Ni kama daktari asiye na shindano, daktari asiye na tembe, na wewe umeenda kwa daktari, atakutibu vipi?
Naam, daktari anaweza kukosa tembe akakosa shindano, lakini bado ni daktari mwalimu, na hajawahi dunga, si atakushauri akwambie nenda pale ufanye hivi.
Na hajawahi dunga mtu shindano mwalimu, lakini daktari
Najaribu tu kuwatetea, manake nadhani daktari hapimwi tu kwa shindano na dawa, kuna vitu zaidi.
Naam. Sasa lakini nabii tunapima kwa unabii, na si unabii tu, kwa sababu kuna watu wengi unajua juzi kule Marekani kuna manabii wametokea.
Ehe.
Wengine wakasema Trump ndio anaenda kushinda kura.
Mhm.
Wengine wakasema ilitupata mpaka ndani ya makanisa. Watu wakatabiri ya kwamba Trump ndiye anatawala. Wengine wakasema hapana, ni Joe Biden. Sasa unajua wale ambao walisema Joe Biden akachukua kiti akatawala. Sasa hivi kuna utabiri ambao utatokea hapa Kenya.
Mhm.
Sasa unajua tunaelekea msimu wa kura.
Kuna matabiri mengi yanaendelea.
Watu wataanza kusema nani ndio atakuwa rais, nani atakuwa rais. Sasa tunahitaji pia kuelewa kutabiri na kuna ile ambayo tunasema unajua Manchester itashinda Man U.
Mhm.
Manchester itashinda inaitwa nini?
Mfano mwalimu, mfano wa utabiri aliyotoa Muhammad, labda
Liverpool.
Ehe.
niuangalie mmoja.
Mhm.
Naomba uchukulie Qur'ani hii ukurasa wa 564.
Kurasa wa 500
Naam, 564.
564.
Katika sura Ya 31.
564.
Aya 29.
564 nimeipata mwalimu hapa. 62 64.
Naam, kuna hadithi hapo chini naomba unisomee.
Yasema hivi, namba ya hadithi katika Sahih Bukhari ni 7424 kutoka kwa Abi Dhari amesema, niliingia msikitini nikamkuta Mtume SAW kaketi pindi juu lilipozama akasema, no, pindi jua lilipozama akasema, ewe Abdhari, hivi unafahamu jua hili linaenda wapi?
Pinti jua lilipozama.
Akasema, nikasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wanajua.
Unajua.
Akasema hakika linakwenda kisha linaomba kumsujudia Allah. Linaruhusiwa, lakini litakwenda kisha litaambiwa rejea ulikotoka, na hapo ndipo litachomoza kutoka upande wa magharibi. Kisha akaisoma aya hii.
Inatosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 31 aya 29, Muhammad anatabiri, anasema jua linapozama huwa ili jua linasafiri linakwenda kusujudu mbele ya Allah, na linafanya hivyo kila siku mpaka siku moja litakwenda kusujudu mbele ya Allah na kuomba permission ili lirejee tena.
Mhm.
Ataambiwa rudi huko ulikotoka, yani magharibi, west.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio siku ya kiyama, ndio siku ya mwisho. Sasa hapa tunajiuliza, kama ulivyotangulia kusema dunia ni mduara, ni spherical. Dunia kadri tulivyokuja kugundua sasa, dunia ndio inayozunguka.
Mhm.
Jua halizunguki, jua halikwendi kokote. Mfano sasa hivi hapa yawezekana ni usiku, lakini mida hii tuliyo hapa, mida ya saa 2, katika maeneo mengine, mfano labda Marekani, ni mida ya saa 4 au saa 3 asubuhi.
Mhm. Mhm.
Wao, sisi tupo gizani, jua limeshazama kwetu, lakini wao jua ndio limechomoza, lakini si kwamba jua limesafiri.
Mhm.
Sasa Muhammad amesema unapoliona ili jua limezama, ujue limekwenda kusujudu. Lakini kumbe wakati jua limezama huku kwetu, kwingine ndio linachomoza.
Kwingine ndio linachomoza. Aha.
Sasa ni muda gani ambalo limekwenda kwenye kwa mbele za Allah kusujudu?
Sasa
Kwa hiyo kidogo mafundisho kama hayo yanatufanya tuwe na mashaka na unabii na utabiri wa Muhammad.
hayo ni maneno na unabii. Mhm. Naam, lakini bado swali linabakia pale Mwalimu Chaka, kama vile Mwalimu Yusuf aliuliza, je, ni utabiri gani ambao Muhammad alitoa na ukakuja ukatimia? Pengine upo mtazamaji wetu, kama uko na jibu lake itakuwa vyema ututumie, lakini sijui walimu wangu kama mshaona lolote
Sasa ndiposa tukasema mwalimu, unapozungumzia mambo ya utabiri na tukose utabiri, kwa sababu nabii anahesabiwa na nini? Na utabiri.
ni utabiri wake.
Na vile tutangulia pia kusema mtume anahesabiwa na kujua kile kilichotimia kutoka katika unabii. Sasa tuoni Muhammad akupatia kitu ambacho kinatimia kutoka katika unabii ambao manabii wengine walitabiri.
Mhm.
Na pia ujumbe wa nabii lazima uwe unaambatana na manabii waliotangulia.
Mhm.
Kwa hivyo ukifundisha maneno ambayo ni tofauti na wale ambao walitangulia, kwa sababu Mungu ni mmoja, na kama yeye ndiye alikutuma, lazima mambo yako unayoyafundisha yaambatane na mambo yale yaliyofundishwa na manabii waliotangulia, kwa sababu lengo lake Mwenyezi Mungu, Mungu analenga mahali moja.
Mhm.
Kwa hivyo lazima ujumbe wake, ujumbe mkuu wa Mungu, kwa sababu ukiangalia katika maandiko matakatifu ya Biblia
Sawa.
Mhm.
utapata kwamba ujumbe ambao Mungu anatufundisha ni pale katika bustani ya Eden. Pale katika bustani ya Eden, maisha ambayo Mungu alitarajia ama alitaka mwanadamu aishi maisha mazuri matakatifu, lakini mwanadamu akatoka katika mipango za nani?
Naam. Mhm. Baadaye
Za Mungu.
za Mungu. Naam, labda kufikia hapo kabla tuendelee mbele. Nikirudi kwako mtazamaji wangu ni kwamba tayari unaona vile mjadala unavyoenda. Kuna mambo kadhaa tumejifunza. Kwanza ni kwamba tunaona kwa mjibu wa Qur'ani Muhammad ametumwa na huyo aliyemtuma kwa taifa la Waarabu peke yake. Pili ni kwamba japo ni nabii, Tunahoji ni unabii gani ametoa, hatujauona. Na kama pia ni mtume, ni ujumbe gani ambao anatuletea ambao unaambatana na zile jumbe ambazo zilikuwa za manabii waliotangulia ili aweze kutimiza hicho kiwango cha kuwa mtume. Lakini mtu anaweza kuja akauliza, ni kweli kwa kuleta hizo hoja inaonyesha yeye katumwa? Sasa pengine na mimi nauliza hivi, je, kweli ametumwa? Tukianzia hapo, ni kweli ametumwa na ni kweli ni nabii? Kwa hivyo zidi kukaa nasi. Kwa sasa hivi tunaenda kupumzika kidogo, tukirudi tena tutakuwa tukiyachambua hayo mambo yote, lakini cha muhimu tutataka tujue kama kweli ametabiriwa katika maandiko matakatifu ya Biblia kwa mjibu wa aya iliyotolewa katika 61:9 ama ni 61:6, walimu wangu watatueleza. Kwa sasa hivi zidi kututumia ujumbe mfupi katika 22232, yani 22232, ili tuweze kuona mchango wako ni upi. Na si hapo pekee, pia changia kupitia ukurasa wa Facebook. Tutakuwa tukipitia hizo jumbe na zitakuwa zikitujenga sisi wote. Kwa hivyo zidi kukaa nasi, tunazama kidogo, angalau walimu wangu apate kopo la maji, kisha tukirudi tena tutamalizia hiyo sehemu ya pili.